Hujambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha 4, kipindi cha 38, mada kuu ikiwa ni sajili ya vijana. Nami ni mwalimu wenyu Sera Maitha. Tuanze na shabaha la somo letu ama lengo la somo letu. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze: moja, kueleza lugha ya vijana; pili, mwanafunzi aweze kutaja sifa za sajili ya vijana. Tuangalie mfano wa sajili ya vijana. Niaje wasee, maholiday ndizo hizo tena. Najua mamishon ni mingi, lakini jo, mambo imebadilika, ni kubaya mazee. Usifikirie kila kitu unaona ni reality, ukadhani ni gold. Hiyo sio real life mazee, ni kuchill. Usipige mastance zingine zitakuacha uki regret later. Ni poa kuchill au aje mazee. Huu ni mfano wa sajili ya vijana. Tuangalie sifa za sajili ya vijana. Si lugha sanifu. Sio lugha sanifu. Kwa mfano, najua mamisho ni nyingi, yaani hakuna usanifu wa lugha hapo. Kuna matumizi ya sheng. Sheng ni lugha ambayo sio sanifu. Kwa mfano, kuchill, mamishon. Sifa nyingine kama matumizi ya sheng, matumizi ya sentensi fupi fupi. Ni kubaya mazee. Kuna kukatizana kauli. Ni kubaya mazee. Yaani wanakatizana, huyu anaongea, huyu anaongea. Kuna kukatizana kauli. Huu ni mfano wa sifa za sajili ya vijana. Tuangalie sababu za vijana kutumia lugha hii. Sababu moja ni kwa sababu kuna ukosefu wa msamiati. Kwa mfano, iwapo vijana wengine hawajasoma, hawajaenda shuleni, atakuwa amekosa msamiati unaofaa. Kwa hivyo anatumia lugha jinsi anavyojua na utapata anatumia lugha ambayo sio sanifu. Kukubalika katika kikundi fulani. Utapata kundi fulani la vijana, kuna ile lugha ambayo wanataka kutambulika ama kujulikana nayo. Kwa mfano lugha ya sheng. Sababu nyingine ya kutumia lugha hii ni kwamba kujitambulisha na lugha fulani na kuonyesha umahiri katika lugha zote mbili. Pia sheng ni lugha legevu ama ni lugha rahisi. Utapata vijana wengi wanaonelea heri kutumia lugha ya sheng kuliko kutumia Kiswahili sanifu, sababu sanifu itaonekana ni ngumu. Pia wanatumia lugha hii kwa sababu ili kuipa lugha ladha. Sababu Kiswahili sanifu hakina ladha, lakini ukitumia lugha ya sheng inaipa lugha ladha. Pia wanatumia lugha hii ili kuficha ujumbe. Unapata kuna siri ambazo wanaweka kama hawataki watu wengine wajue mambo ambayo wanazungumzia. Kwa hivyo utapata wanatumia ile lugha ya vijana. Tumefika mwisho wa kipindi chetu, tumeangalia sajili ya vijana, tukaangalia sifa za sajili ya vijana, mfano wa sajili ya vijana. Natumai tunaweza fanya zoezi lifuatalo. Eleza sifa za sajili ya vijana. Kwa marejeleo zaidi kuhusu sajili ya vijana, unaweza kurejelea kitabu cha mwanafunzi KLB, kitabu cha kidato cha 4 toleo la 3. Shukran kwa kujiunga nasi. Hadi wakati mwingine, nawatakia kila la heri. Iwapo una swali, maoni au pendekezo lolote, waweza kutuandikia ujumbe kwenye nambari iliyoko kwenye runinga. Pia unaweza tupata kwenye mtandao Elimu TV.